Halmashauri ya mji wa Tarime itakuwa ya kwanza kutoa mikopo kwa vijana hawa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine tumekuwa tukikemea matumizi mabaya ya bangi, hususan Tarime hapo watu wengi wamekuwa wakilima bangi sana. Tumekuwa tukishirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wale wanaolima bangi tunaviteketeza, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wanaotumia madawa ya kulevya pia wanaacha. Shughuli hii tumeifanya vizuri kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, na mpaka sasa kile kiwango cha kulima bangi kinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida sana upande wa vijana bodaboda. Vijana wengi bodaboda hawana leseni, lakini sio kwamba hawana kwa sababu hawajapewa leseni, ni kwamba vile vikadi vya kuchukua leseni, Mheshimiwa Mwenyekiti, havipo TRA Musoma. Kwa hivyo tukuombe sana, kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu unaonekana na rais na baadhi ya mawaziri, uende utuombee kwa waziri wa fedha watenge bajeti nzuri kwa ajili ya wale vijana ambao wanajiandaa kuchukua leseni, ili hiyo vibali ipatikane, vijana wapate leseni, waondokane na adha kukamata kamata ovyo ovyo. CCM oyee! Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho napenda nikuombe sasa, tunaomba sana wanapokaa na Mheshimiwa Magufuli kule juu, umsihi sana, umwambie watumishi ambao wametuletea kutusaidia watuunge mkono. Mheshimiwa, wengi wao hawaungi vijana wetu mkono, wamekuwa wakitushika miguu badala ya kuona twende mbele. Sasa utusaidie kwa hilo. Napokuwa kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku yako, lakini mambo mengi tunaendelea kuyafanya, mengi unayaona ambayo sina budi kuyasemea hapa. Kikubwa tuzidi kutiana moyo. Safari hii ni ndefu, kazi tunayoifanya ni kubwa. Wale wanaotukwamisha miguu, Mheshimiwa, naomba kwa upendo mkubwa sana uwasihi watuunge mkono, tufanye kazi, tuache majungu. Sisi moyo.
Na kilimo katika wilaya zetu. Nendeni mkabaini changamoto wanazokutana nazo katika kazi ya kilimo. Lakini pia wapo vijana ambao wameajiriwa kama watumishi wa umma, wanazo changamoto zao. Nendeni mpate fursa ya kuwasikiliza na mjue ni namna gani mnaweza kuishauri serikali yenu kutatua changamoto zenu. Naamini tukifanya kazi ya kuwa mawakili wazuri wa vijana wenzetu, hakuna kiongozi atakayejitenga, hakuna mwanachama atakayejitenga na sisi. Vijana mkiwapigania watawasaidia kupigania chama chenu mwaka 2019 na 2020. Vijana mkiwatenga sasa, msiwatafute 2019 na 2020. Lakini pia viongozi wa chama na serikali, hasa serikali, vijana hawa ambao wanapigania chama hiki wanahitaji kutambuliwa mchango wao, watambuliwe mchango wao. Mheshimiwa Katibu Tawala, wewe ndio serikali huko hapo, tambueni mchango wa vijana, tabu wanaoipata katika kuiunda serikali na kuipigania, waone maslahi yake. Nimesikitishwa sana, nasikia hivi karibuni mlifanya nafasi za jeshi na nini na nini na nini, lakini vijana waliopatikana hamna anayewajua, hamna anayewajua, na wale wanaojulikana nasema wanazo wote wakati. Haya mambo yanavunja moyo vijana wetu.
Nilikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ndio niliyegombea na huyu mwenyekiti wa halmashauri ya mji anayeuza mpaka dawa za hospitali ya Bomani. Wamama mnakosa dawa. Mimi nazungumza mambo matatu ya kijamii tu. Moja, walisema wanakwenda kutetea wanyonge. Leo wanakamata wamama na kuwanyang'anya ushuru ambao rais amepiga marufuku. Wanakiuka utaratibu, ndio maana wamevunja katiba ya nchi. Wanatakiwa washtakiwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.